Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Kimeshangaza watu wengi na pia vile vile kimefurahisha kwa namna moja au nyingine. Na pia vile vile on top of that ni kwamba kitu ambacho amekifanya leo Harmonize Konde Boy kimewaacha watu hoi, yani wameshangaa kidogo kuhusiana na hii issue ambayo imehappen. So tunafahamu kwamba kila mtu bwana huaga na vitu ambavyo yeye mwenyewe anavipenda au anavipendelea zaidi, kuanzia katika suala la chakula, tabia, mpaka matumizi ya baadhi ya vitu kama vile vifaa vya technology, kwa mfano simu. So kila mtu bwana huaga na brand zake ambazo yeye anazikubali zaidi au anapendelea zaidi kuzitumia kuliko brand nyingine. Tukizungumzia brand za simu tunafahamu kwamba bwana brand za simu ziko nyingi, kuna iPhone, kuna Samsung, kuna brand nyingine kibao. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana this time around ni kwamba Harmonize bwana ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Hii bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya recently, yani hivi karibuni, ambapo kuna hii brand new iPhones ambazo zimetoka. Hii ni series mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la, hizi ni iPhone 13. Bwana hiyo zinaitwa macho matatu kwa vijana wengine wa mjini wanaziita hivyo. So Harmonize yeye bwana hajawahi kuwaga shabiki wa hizi simu na hatujawahi kumuonaga akiwa anatumia simu kama hizi hapo zamani. Mara nyingi sana tunamuonaga anatumia simu fulani hivi aina ya Samsung. Anapendaga sana kutumia sana sana ni Android. Sababu ni kwamba Android haziko complicated kihivyo. Matumizi ya Android yanakuwa ni mepesi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unapilika nyingi na unataka kufanya vitu haraka, upesi kwa haraka, basi Android phones ni watu wengi sana waga wanazitumia kwa sababu hiyo, lakini watu ambao kidogo wana muda wa kuspare waga wanatumiaga iPhone na vitu na simu nyingine za namna hiyo. So issue ambayo imehappen bwana this time around ni kwamba Harmonize bwana ameweka posti kuonyesha katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba amefanya purchase ya simu mbili aina hiyo ya iPhone 13, ambapo imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku hii ya leo huko katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba kupitia Insta story ya Harmonize ameonyesha kuanza kutumia simu ya aina ya iPhone kwa mara ya kwanza kabisa. Harmonize ameonyesha kumpongeza mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA kuwa amekuwa chachu ya kuanza kutumia simu aina hiyo ya iPhone 13 kutoka kwenye ulimwengu wa Android ambao amekuwa akitumia siku zote. Hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwamba ni huyu BRIANA bwana, bebe mpya wa Harmonize, ndiye ambaye amemconvince Harmonize kutumia simu hiyo ya iPhone ambayo alikuwa hatumiagi huko zamani. Kwa hiyo ni kwamba ameandika kwamba for the Queen Bee, akamtag pale BRIANA TZ. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu ambacho watu wengi sana wamenote ni kwamba bwana Harmonize yeye alikuwa sio shabiki kama nilivyoelezea hapo awali kwamba alikuwa ni mtu ambaye anatumiaga Android, simu za Android hapo zamani, lakini mpenzi wake, kwa sababu unaona mpenzi wake ni mpenzi wa simu, anapenda sana hizi simu za iPhone. Kwa hiyo moja kwa moja bwana amemconvince bebe wake kwamba na yeye pia atumie iPhone. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi naye pia ameamua atumie iPhone na amewanotify au amewajulisha pia mashabiki zake hilo kupitia kurasa wake wa Instagram, ambapo amepost hizo picha afu akaandika kwamba pale kuna caption ameandika kwamba family phones, alafu akaweka zile picha, kisha huku tena chini akaandika kwamba finally I'm going to start using first time in my life, congrats Queen B, you made it. Akiwa anamaanisha kwamba ni kwa mara ya kwanza kabisa anaanza kutumia hii simu hizi za iPhone tokea yani katika maisha yake hii ndo mara ya kwanza kabisa kutumia simu hizi. Alafu pia vile vile amempongeza BRIANA kwa kumshawishi kufanya hivyo. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, na hiyo ni moja kati ya story ambazo zimesambaa sana mitandaoni. Bwana leo bwana kila sehemu unayopita unakutana na hiyo post. Kwa mfano kuna page hapa zimeandika kuhusiana na hiyo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana Harmonize amesema kwamba kwa mara ya kwanza kabisa anaanza kutumia iPhone na kashawishiwa na bebe wake BRIANA, hivyo kanunua mbili ya kwake na ya mpenzi wake, zote ni iPhone 13 Pro Max. And then Peji nyingine tena hii hapa wameandika tena hivyo hivyo kwamba wameandika kwamba bwana Harmonize anasema kwa mara ya kwanza anaenda kuanza kutumia iPhone na ameshawishiwa na mpenzi wake BRIANA, hivyo kanunua mbili ya the same heading, yani vichwa vya habari ni vile vile. Harmonize amesema ameanza kutumia iPhone kwa mara ya kwanza ni kwa sababu bibi wake ndiye amemshawishi kununua simu hizo mbili, ya kwake na ya mpenzi wake. So ni kwamba hiyo habari bwana ni kwamba imesambaa sana, yani kila sehemu bwana wameandika kuhusiana na hiyo issue. Na kuna mtu hapa wa karibu na Harmonize naye pia amepost akasema kwamba bwana Konde Boy ni mtu wa Samsung miaka nenda miaka rudi. Ila kwa BRIANA kakubali na yeye pia kutumia iPhone na yeye. So hicho ndio kitu ambacho kimesambaa huko mitandaoni. Sasa ngoja nikusomee hapo baadhi ya comment kwa sababu watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ambayo imetumika hapo, convincing power aliyokuwa nayo BRIANA kumconvince au kumshawishi Harmonize naye pia ahame katika simu ya Android na aina ya Samsung, ambayo ndio hiyo kweli kabisa tulikuwa tunamuona mara nyingi sana Harmonize alikuwa anatumia Samsung, lakini leo bwana ameamua aswitch na kuanza kutumia iPhone. So kuna mtu hapa anaitwa Swango TZ amesema kwamba bwana mpenzi wangu ila mpenzi wangu alinipatia box la condom, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Bakari Mrisho 94 amesema bwana Young Killer ana kitu cha kizungu cha maana sana lakini huwezi kumuona na ushamba kama huo. Huyo jamaa ameandika hivyo, yani akiwa anamaanisha kwamba Young Killer naye pia katika wasanii wa kibongo ambao wana girlfriend wa kizungu, Young Killer naye pia ana girlfriend wa kizungu, lakini wala hana habari za kutrend trend. Huyu ndio hicho ndio kitu ambacho amemaanisha hapa. Huyu hapa mwingine anaitwa Mwinyi underscore phone 007 amesema bwana yeye amekuja kutangaza biashara ya simu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sweet Sham 10 ameandika bwana haki ya Mungu mapenzi ni balaa. Kuna mtu mwingine amesema bwana hivyo vitu ni vya kawaida sana, anaitwa Binti Mwika. Kuna mtu mwingine amesema bwana aendelee kutapatapa, huyu anaitwa Fundi.Leonard. Kuna mtu mwingine tena hapa akasema bwana si bora hata angepewa ubalozi wa hizo simu kuliko kuwapiga promo za bure kwa issue za kawaida kama hizo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana mimi wa kwangu ameniahidi kwamba atanijengea, sasa sijui atafanya kweli au la. Bwana maoni ya watu wamekuja kuweka maoni yao au comment zao kuhusiana na wao, je, katika swala zima la convincing power wako vipi kwa wapenzi wao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini katika mapenzi ya Harmonize na BRIANA, wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.